Leo nataka nikwambie hivi kwamba hisia ambazo uko nazo zinazozidi kukushusha uwezo wako wa kihekima na kimaarifa kupanda viwango, hizo hisia bora uziondoe. Umeumbika kutengeneza channel kubwa kwenye maisha, hata ya utawala na uongozi mkubwa. Mungu amekupa mamlaka hapa duniani ya kutawala kitu chochote. Ina maana ameweka kipawa ndani yako cha uongozi na utawala. Ni lini utataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Ni lini utataka kuongoza kuwa kitu kikubwa hapa duniani? Ni lini utakuwa ni bosi mkubwa hapa duniani kwenye biashara? Ni lini utaanzisha kampuni kubwa? Ni lini utaanzisha kampuni kubwa? Narudia tena, ni lini? Maisha yako hapa duniani, kwa nini kila siku unashikilia vitu vidogo? Maisha yako hapa duniani, kwa nini kila siku wewe ni mdogo tu? Kwa nini hapa duniani hautaki kutumia nguvu za Mungu ambaye yeye yuko juu ya vyote, ukatumia hiyo neema kufanya kila kitu? Amekuambia utakuwa nabii wa kimataifa. Amekwambia utatawala kila kitu angani na ardhini. Amekwambia utakuwa mtawala. Kwa nini mpaka leo unatawaliwa kwenye kila kitu kwenye maisha? Hata pesa inakutawala, watu wanakutawala, maadui wanakutawala, kila kitu kinakutawala, magonjwa yanakutawala, kukata tamaa kunakutawala, hofu inakutawala, watu waliochoka unakataa, uzembe unakataa, uvivu unakutawala. Ni lini utavitawala vitu vyote ili uione utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Ni lini utatawala kila kitu kwa nguvu za Mungu ili uanze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako? Lazima ifikie hatua uchoke kuwa kila siku ni mhanga. Lazima ifikie hatua uite neema ya Mungu ikusaidie kutambua position yako kwenye maisha. Usikubali kila siku wewe kuwa ni kitu kidogo hapa duniani. Una nguvu ndani yako. Acha kuiharibu. Acha mbegu yako kuizika. Acha mbegu yako kutoifanyia kazi ili ilete matunda makubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johanessjohn. Leo naona ukianza kupanda viwango. Naona leo ukianza kuwa juu. Naona leo ukianza kufunguliwa malango ya utajiri. Leo naona ukianza kuandamwa na mambo makubwa hapa duniani. Neema ya Mungu iko juu yako. Ni kwa nini usiitumie sasa hivi kuanzisha kitu chochote bila kuogopa? Kumbuka hapa duniani una muda mchache wa kuishi, hutoishi milele. Ina maana unataka uje baadaye uzikwe na ndoto yako. Ina maana huo woga utakupeleka mpaka wapi? Hiyo wasiwasi itakupeleka mpaka wapi? Huko kutojaribu kufanya kitu kikubwa, utaacha lini kuacha kujizuia kufanya? Leo anza chochote, naamini kitafanikiwa, nakupa uhakika kitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johanessjohn, nawapenda sana. Be blessed in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.